Karibuni tena katika kipindi cha nadharia ya muziki, yani music theory kwa lugha ya Kiswahili, ambalo linakwenda kuwa ni somo la nne. Katika somo lililopita tulizungumzia juu ya vitu wanavyoita cliff, tukajifunza klifu za aina mbili ama vitambulisho vya sauti, tukajifunza G cliff alafu tukajifunza na bass clef. Pia tukasema mstari huu wa kwanza unakuwa ni E kwenye treble clef, then nafasi inakuwa ni F, alafu mstari G, alafu huu nafasi inakuwa ni A, alafu B mstari, then C nafasi, alafu D mstari, E nafasi, alafu F mstari. Lakini vile vile tukaangalia kwenye uwepo wa bass clef, mstari wa kwanza huu unakuwa ni G, nafasi hii inakuwa ni A, mstari wa pili huu unakuwa ni B, nafasi ya pili hii inakuwa ni C, mstari wa tatu unakuwa ni D, alafu nafasi ya tatu inakuwa ni E, mstari wa nne unakuwa ni F, alafu nafasi ya nne unakuwa ni G, alafu mstari wa tano unakuwa ni A. Najua mko na shauku ya kuhitaji kujua kwa nini uwepo wa treble clef ama kitambulisho cha sauti za juu mstari wa kwanza uwe E, alafu uwepo wa bass clef mstari wa kwanza uwe G. Tumesema kwamba sauti za muziki zimepewa majina kutokana na alfabeti saba za mwanzo, yani A, B, C, D, E, F, G. Baada ya G inarudi tena A. Kwa hiyo utagundua kwamba kutoka G mpaka mstari wa tano kwenye bass clef utakutana na nini? Na A. So hapa katikati kuna mstari unapita katikati baina hivi vitambulisho viwili. Kwa hiyo kama hapa tutakuwa tuna A, kwa hiyo nafasi hii itakuja kuwa ni B. Kwa hiyo juu ya mstari wa tano katika bass clef hapa kutakuwa kuna nafasi inayoitwa D, inayoitwa B samani, lakini mstari huu unakwenda unachukua C, ambayo C hii inakuwa ni middle C ama C ya kati. Kwa hiyo noti iliyoko katikati baina ya vitambulisho viwili ambayo inapita katikati ya mstari, noti hii inaitwa C. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna mstari hapa, ina maana ingekuwa C, nafasi hapa juu ya C inakuja D. Tuelewe alphabet, baada ya C kuna D, ndio maana mstari huu umekuwa E. Kwa hiyo umetoka C D E, lakini haijatoka tu hapa, imeanza huku G A B C D E F G A, then hapa pana B, mstari katikati ukaja kuwa C, then juu ya C tuna D, ndio maana hapa pakawa E. Tumefahamiana. Kwa hiyo ni hivyo, hiyo ndiyo sababu ya kwamba mstari wa kwanza kwenye treble clef uwe E na mstari wa kwanza kwenye bass clef uwe G. Leo hii wacha tuangalie kitu kingine ambacho kinakwenda kuwa kipya kinachoitwa maumbo ya noti. Maumbo ya noti ni maumbo ambayo yanayotumika kuandikia muziki. Ni maumbo yanayotumika kuandikia muziki. Maumbo yanayotumika kuandikia muziki sana, kuna umbo la kwanza linaandikwa kimtindo huu, alafu kuna umbo la pili linaandikwa kimtindo huu, alafu kuna umbo la tatu linaandikwa kimtindo huu. Unachora kiduara ambacho ndani kinajazwa, alafu mhimili upo hivyo. Alafu kuna umbo lingine kiduara kinajazwa kati, alafu kuna kimkia kimeelekea mkono huo. Kwa hiyo tutajifunza maumbo hayo kwanza manne. Tutambue majina ya haya maumbo manne. Umbo la kwanza linaitwa semi brief. Tuseme wote semi brief, ama kwa jina jingine wanaita whole note, ama kwa Kiswahili tunasema ni noti nzima. Kwa hiyo kutambua majina mengi ni kitu kizuri zaidi ili uweze kueleweka zaidi. Ikitokea mtu jina utakalomwambia atakuwa halielewi. Kwa hiyo ni semi brief ama whole note ama noti nzima. Alafu umbo la pili ni hili, linaitwa mini, ama kwa jina jingine wanaita half note, ama kwa jina jingine kwa Kiswahili tunaita nusu noti. Alafu kuna umbo la tatu hili hapa wanaita crochet ama wanaita quarter note, kwa Kiswahili tunasema ni robo note. Alafu kuna umbo jingine hili wanaita quaver.
Quaver. Kwa jina jingine wanasema ni eighth note, ama kwa Kiswahili tunasema ni kinane. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaweza kutambua kwanza majina ya haya maumbo ya muziki ambayo kwa leo tumejifunza manne yanayotumika kuandikia muziki: semibreve, minim, crotchet, quaver. Asanteni sana, tukutane darasa lijalo ambalo linakwenda kuwa ni darasa la tano.